Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah, qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Leo tunaingia wa hayatuha. Kwenye matni tulisoma mpaka mwisho, sio? Wa hayatuha, yani na sunna za hayat, yani sunna za kipambo. Kuna sunna za abad na kuna sunna za hayat. Zile sunna za abad tumeambiwa ziko sita. Zile mtu akiwacha anaambiwa alete sijati sahu, sujudu sahu. Sawa kaacha nzima lile jambo au kawacha baadhi, ndio inaitwa baadhi abad au baadhi abad. Mfahamu? Mfano kwenye kunuta akaacha japo wao, Allahumma hadina fi man hadait wa afina, ile wao katoa akasema afina fi man afait, pia ataleta sijati sawa. Usuka kama niliwacha ile wao, ndio hiyo baadhi baadhi. Tuko aha. Sasa hivi na zile baadhi, zile sunna za baadhi, mtu akiwacha sawa kwa maksudi au kwa kusahau ataleta sijadu sawa. Kwa hivyo vitu vya sijadu sawa katika kuwacha, maamuma na imamu wawe makini kweli kweli. Inaweza kuna jambo si la kuleta sijadu sawa, imamu hajaleta, maamuma akambabaisha imamu. Kama imamu hayuko makini, basi atalitosa tu jahazi. Ufahamu? Atafumua mbao kama Sayyidina al-Khidri, watu tena jahazi litote kwa mbele. Haya, wa hayatuha, na sunna za hayati za kipambo, ai as-salati za swala, dhamiri mrudi kwenye swala, yaani sunna za hayati za swala. Wa arada bi hayatiha, Sheikh rahmatullah alayhi amekusudia kwa hiyo vipambo vyake, ma ni ile ambayo laysa ruknan fiha, sio nguzo katika ile swala, wala ba'dhan, wala sio katika ile baadhi zile ambayo yujubaru bisujudi sahwi, hiyo baadhi ambayo huungwa kwa sujudi sahwi. Pia 15 ziko 15, 15 khaslatan, ni mambo 15. Rafu al-yadaini inda takbirati al-ihram, kuinua mkono wakati wa kufunga swala, kuhirimia, Allahu akbar. Unafahamu? Mikono hivi na vidole unafarikisha na vielekea kibla, na toka unapotoa unapiga takbira chini mkono ndio unainua Allahu akbar. Iko namna tatu hii. Ya kwanza Allahu akbar, yani unatoka chini Allahu akbar, unainua takbira inaanza na unamaliza takbira na mikono inatua Allahu akbar. Hiyo namna ya kwanza. Namna ya pili Allahu akbar, kisha unaishusha. Namna ya pili chini kwa Allahu akbar, ikifika hapa alafu ndio unaishusha. Namna ya tatu unataja Imam Ghazali Allahu akbar, kisha ndio unairudisha. Kataja Imam Ghazali, ambazo hizi namna zote tatu hizi ukiingia na sherehe ya Bidayatul Hidayah Maraqi al-Ubudiyya utaona ndani kazieleza akwali. Mfahamu? Wale ziko tatu na Maraqi al-Ubudiyya. Kwa hivyo utakayoichukua ukaifuata, umefuata sunna. Mfahamiana na mzuri kuzijua. Siona mtu anafanya kwa hapa sivyo. Mzuri kuzijua. Haya. Ila hadhi mankibihi, ataleta ile mkono mpaka mkabala wa mabega mawili hapa. Ndio mkabala. Kuna watu wanakuta wanafanya Allah, na anashika na masikio sasa kama anataka kuadhini. Allah. Kuna watu wana hii swala hii Allahu akbar. Ndio imekuwa na mtihani mgumu. Mtume sana amesema sallu kama raaitumuni usalli. Swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Oho, ndio imekubala kweli kweli. Kila mtu na namna yake bwana. Umefahamu? Haya. Kwa hivyo Allah mkabala wa mabega mawili, sio huku. Kuna wengine ndio kabisa khushu zikiwa zidi Allah. Mpaka kichogoni huku. Allah.
Unanepa mpaka kichogoni. Mama mkabala na bega mawili. Alafu na vidole vimefarikishwa si sana kiasi. Alafu vimeelekea kibla. Na mingi atufanye. Tupeleke kama kawaida. Kitu muhimu, sunna inapatikana mujarrad wa kuinua mikono tu. Hata kama ikufika huko umepata asili ya sunna. Kisoma katika mutawalati inafatumini hao utakutana kwambia asili ya sunna inapatikana hata kama hujainua mpaka juu. Bado umeinua tu kidogo ishapatikana asili ya sunna. Unanisikia Sheikh Suleimani? Unanisikia vizuri? Hichi kitu bwana nimeweka mbali tu. Nataka kikae kwa hapo. Kimlenge. Yeye kaondoka kule, anakaa kule, leo kakaa hapo. Haya. Unasikia? Ah, nzuri. Warafu yadaini, na kuinua mikono miwili inda rukui, wakati wa kurukuu, wa inda rafi, na pia ukitaka kurukuu, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar. Yani utainua mikono wakati unaanza takbira, na mikono inafika kwenye magoti na takbira inamalizika. Ndio maana yake, yani kile kipindi cha ndani ya swala wewe kisikupite wewe uko kimya kimya. Sasa kuna watu utakuta wanakwenda Allahu akbar, au yuko kule kule juu Allahu akbar, alafu ndo anakwenda, sivyo? Umemaliza sura Allahu akbar, unafika pale. Pia anainua mikono warafi wa inda rafi minhu, wakati kuinuka kutoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, mikono inainua samia Allahu liman hamida, na mikono inakoma chini. Sio samia Allahu liman hamida, mikono iko juu, unainuka samia Allahu liman hamida. Sawa, sehemu tatu hizo. Na sehemu ya nne ya kuinua mikono kutoka kwenye tahiyatu ya kwanza unakuja juu kwenye rakaa tatu, Allahu akbar. Na kuna mara nyingine mtu na salifu inabidi inakuwa sehemu tano anainua mikono. Nani kama maamuma masbuku katika swala ya rakaa tatu au rakaa nne, imemfutu rakaa moja tu basi. Usikilize vizuri eh? Imemfutu rakaa moja, kapata rakaa moja, alafu imamu kakaa tahiyatu. Imamu akiinuka juu anakuja rakaa tatu, au sio? Yule maamuma anakuja juu rakaa pili, pia naye atainua mikono na takbira atainuka nayo, Allahu akbar. Yeye rakaa yake ngapi ile? Ya pili eh? Imamu ya tatu atakwenda chini. Ikiwa ni tahiyatu raka swala magharibi, imamu atakaa. Akiinuka atakuja juu ya rakaa tatu, au sio? Atainua. Na ikiwa ni swala ya raka nne, imamu ile ya tatu yake kwa ya pili, au sio? Na alipoinuka ile ya kuja juu yake ya pili, imamu ya tatu atafuata kama imamu vile, atainua na mikono yake, Allahu akbar. Akienda zake chini imamu ile ndio rakaa tatu kwake imamu ile mamumu ya pili. Imamu anainuka juu rakaa nne, naye atainuka juu kama ni ya tatu kwake, atainua mikono ile, Allahu akbar. Imamu hainui. Wewe kuja rakaa ya pili na rakaa ya nne huinui mikono mpaka juu, Allahu akbar, huinui. Lakini kuna watu raha zao rakaa zote wanainua tu Allahu akbar, wakitoka chini ukiinuka tu Allahu akbar. Chini, ukitoka chini unainua mikono juu, ukitoka rakaa ya pili ukikaa tahiyatu unakuja zako juu rakaa tatu. Lakini huyu maamumu masbuku huyu kama nilivyokuelezeni, rakaa moja imefutu au rakaa mbili sasa zimefutu, akashuka chini akakaa kitako pamoja na imamu tahiyatu ya kwanza, akiinuka imamu juu naye atainuka na takbira sasa, Allahu akbar. Umefahamiana eh? Atainuka na takbira. Naam, ili tusibabishane, kuna mambo mengi hapo kati. Na ikiwa maamuma kashuka chini kakaa pahala sipo kukaa tahiyatu, kaenda kukaa chini rakaa mwisho vile, yeye kabla takbira Allahu akbar, alafu atashuka chini kimya bila takbira. Sawa? Haya, imam katoa salamu, akiinuka atainuka na takbira? Hainuki na takbira, atainuka kimya. Kwa sababu gani? Takbira yake ikipiga pale barua shida Allahu akbar, na ikasema Allahu akbar kwa tahiyat. Akiinuka atainuka kimya kimya. Sije mmenifahamu?
Sala kidogo hizi sunna akiziharibu mtu sala haijaharibika, lakini ukizijua basi ndio unakwenda vizuri na swala na unapata thawabu kwa uzuri, kwa sababu unakwenda kama alivyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Asema kama muhimu sana, si rahisi kukuta kwenye vitabu vya mukhtasari, ziko kwenye shuruh na kwenye mutawalat. Kwa hivyo pahala si pa kukaa wewe mamuma, uweze ukiinuka ukainuka na takbira ile ile sura iliyotaja mwanzo. Ukiwa umemkuta kwenye tahiyatu ya kwanza, hata kama hujaenda naye rakaa chini kwa juu huko, umekuta tahiyatu ya kwanza na ukakaa kitabu, akiinuka Allahu akbar imam, na utainuka na takbira tena, na utainua mikono mpaka juu, Allahu akbar, ile imamu yake ya tatu, au sio? Sababu wewe unamfuata imamu Allah. Alafu utapata mbili za mwisho, au kama ni swala za raka nne, au utapata moja ya mwisho imamu kama ni magharibi. Akikaa tahiyatu, wewe ndio umepata moja. Akitoa salamu juu utainuka na takbira, utainuka kimya kimya, si pale pa kukaa pale, umekaa tahiyatu kwenye rakaa ya kwanza. Umefahamiana? Utainuka kimya kimya. Kwa sababu gani? Ulipokaa kitako ulirudi, uliinuka na takbira, Allahu akbar, tupo, alafu utainuka kimya kimya. Rakaa ikiwa ziko mbili za imamu ukazipata zile, alafu akakaa tahiyatu, wewe unakuwa umekaa tahiyatu yako ya kwanza, usio? Akitoa salamu imamu utainuka na takbira na utainua mikono yako juu, Allahu akbar. Tuko pamoja? Na pia zile sura nilizotanguliza mwanzo, umemwahi rakaa moja imekufutu, rakaa moja tu imekufutu, akakaa tahiyatu, akiinuka juu rakaa yake ya tatu, wewe yako ya pili, utainua mikono Allahu akbar. Akienda chini, akiinuka juu raka nne, yeye kwako itakuwa ngapi? Ya tatu. Pia utainua nayo ya tatu, Allahu akbar. Hii ndio hamna na mukhtasari vitabu hivi, utakuta kwenye shuruha na mutawalati, utainua raka yako ya tatu pia utainua mikono, japo kwamba ulikuwa hujakaa kitako pale. Tumefahamiana? Haya. Kwa hivyo rafu yadaini ila takbiratil ihram, kuinua mikono wakati takbiratul ihram, ila hadhi mankibi, mpaka mkabala wa bega miwili kama warafu yadaini, na kuinua mikono miwili inda rukuu, wakati kurukuu, wa inda rafi minhu, na wakati kuinuka kutoka kwenye rukuu. Hizi sunna hawazifanyi wengi, mpaka waliosoma hawazifanyi, kwa kuona kwamba kama hazina umuhimu. Afanya sasa mama kuinuka kimya, hata kuinua mikono hataki. Amesoma wengine maustadhi bwana wanafanya mbaya, hataki kuinua mikono, akajichokea tu. Haya, wa wadhu yamina la shimal, pia hizi zote ni sunna za hayat. Mtu kama afanyi hamna sijati sawa, na kuweka mkono kulia juu kushoto, sunna za hayat. Sasa unataka kuweka mikono yari sawa, hii ndio sunna hii, na ukifanya unapata thawabu. Wayakunani, na kuweka mikono miwili ni kwa vipi? Tahta sadrihi, chini ya kifua chake, wa fawqa surati, na juu ya kitovu, kama hapa pale kwenye chembe cha moyo hapo, alafu unamili kushoto kidogo tu, sawa. Watawajuhu, na kuleta wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifa muslima wama ana mina mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hiyo ndio dua la iftitah. Ukileta ndio alikuwa akileta Mtume sallam, itakuwa umefuata zuri, umefuata mzuri, kwa uzuri kumfuata Mtume sallam. Alafu kuna nyingine pia, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Pia ukisoma hii pia umeleta dua iftitah, utapata fadhila kama dua iftitah. Pia kuna alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, pia dua iftitah ipo riwaya. Pia kuna subhanaka allahumma bihamdika tabaraka ismuka ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, pia dua iftitah. Kuna nyingine ile inasoma usiku, Allahumma ba'id baini, ambayo akaipoka Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya kama yughsalu ath-thawb bil-ma'i wath-thalji wal-baradi. Pia una swala zako usiku kaleta dua kama hizi, dua nzuri sana, bali unaweza kukusanya zote kitabu bado unasali peke yako. Kwanza Allahu akbar kabira hamdan kathira wa wajjahtu wajhiya lilladhi mpaka mwisho, kisha usema alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kisha ongea subhanaka allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, kisha ongea allahumma ba'id baini mpaka mwisho. Kuna fadhila nyingi, si kwa peke yako bwana, kuna mtu nyuma unamsumbua. Fanya taratibu mwenyewe. Hamna semaje?
Haya, wadhu yamina ala shimali, kuweka mkono na watawajuhu na kuleta wajhatu ila qawli musalli, ila qawli musalli akiba taharum, mpaka kwenye kauli ya mwenye kusema akiba taharum, baada kuhirimia. Ila qawli musalli, kufikia kwenye akiba taharum, anasema hivi: wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifa muslima wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hiyo aya hiyo ndio kaitia kwenye aya kwanza ile wajjahtu wajhi hiyo, anasema nimeelekeza dhati yangu. Wajhi maana dhati nzima nimeelekeza wapi? Lilladhi, kwa yule ambaye fatara samawati wal arda, aliyeumba mbingu na ardhi, naye ni Mwenyezi Mungu. Hanifan, hali ya kuachana na dini zote potofu, potofu, nikielekea katika dini ya Kiislamu. Hanifan, hali ya kuachana na dini zote potofu, nikielekea katika dini ya Kiislamu. Musliman, hali ya kuwa ni Muislamu. Musliman, hali ya kuwa Muislamu. Wama ana mina mushrikin, na sikuwa mimi katika washirikina. Sheikh akisikia sema kama maneno kama Ibilisi, sema wewe ni tatabu. Takuzonga na swala, wewe usifikiri sana kabisa, ufikiri ko unajua wewe umeelekeza dhati yako kwa Mungu, sio ngoja basi. Mfahamu eh? Alafu akasema, anaendelea, inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, na ibada yangu, wa mahyaya, na kufa kwangu, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, hivi vyote lillahi rabbil alamin, ni vya Mwenyezi Mungu Bwana viumbe vyote. Suratu Al-An'am hiyo aya 79. La sharika lahu, hakuna jinsi mshirika wake. Wa bidhalika, na kwa hilo lipi la kumpwekesha Mwenyezi Mungu nisimshirikishe, la kumpwekesha Mwenyezi Mungu nisimshirikishe, ndio bidhalika eh? Wa bidhalika, na kwa hilo lipi kumpwekesha Mwenyezi Mungu kumfanya peke yake na kutomshirikisha. Umirtu, nimeamrishwa, wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Walmuradu, na makusudio, an yakula almusalli, kusema mwenye kuswali, baada taharumi, baada ya kuhirimia, anasema ni dua uliftitahi, dua iftitahi hadhihi alaya, kusoma aya hii au ghairaha, au zisizokuwa hiyo haya, mimma, katika ambao warada fil istiftah, yaliyokuja katika mambo istiftahi. Kuna dua istiftahi zimekuja eh? Tuko Mtazame Sheikh Bajuri katutilia humo, mimi nimestaja zile sasa kwa siku nyingi zaidi. Sheikh Bajuri rahmatullah alayhi anasema mimma warada fil istiftah bayanu li ghairi wa dhalika nahu subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar, pia wa nahu Allahu akbar kabira alhamdulillah kathira subhanallah bukratan wa asila. Sikia Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Katika hizo dua hapo pia kaandika baada subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar, pia dua iftitah hiyo eh, yule alikuwa hazijui hizi dua istiftah, dua istiftah pia anaweza kusema subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar. Mtu kwanza anaanza unaweza kumwambia sema hivyo eh, teremko au Allahu akbar kabira alhamdulillah kathira subhanallah bukratan wa asila, au wanahwi Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Naomba Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu niweke mbali mimi na baina makosa yangu kama ulivyoweka mbali baina mashariki na magharibi. Mfahamu? Allahumma naqini min al-khataya kama unaqa thawb al-abyad min an-nas. Ya Mwenyezi Mungu nitakase mimi kutokana na makosa niliyofanya kama inavyotakaswa nguo nyeupe kutokana na uchafu. Nguo nyeupe ikisafishwa inameremeta safi, haina hata kidoa. Unajua ikana nguo hii imetakata. Basi unaomba Mwenyezi Mungu naye kutokana na makosa yako akutakatishe, utakate kama nguo nyeupe inayosafishwa eh? Alafu pia Allahumma ighsilni kama inatakaswa nguo nyeusi min ad-danas, kutokana na uchafu. Alafu Allahumma ighsilni bil ma'i, ewe Mwenyezi Mungu nioshe mimi kwa maji, wasalji, na theluji. Theluji inatoka juu kidonge kifika chini kinakuwa maji. Wal baradi, baradi inatoka juu kitone kifika chini mujammad kinakuwa kidonge. Mfahamu? Yote ni ibara kwamba si kama vitu hivi vitumike katika kuoshwa kwako, ni ibara kwamba Mwenyezi Mungu akusafishe tu. Sawa eh? Wastahabu, inasuniwa aljamu baina jamii dhalika lilmunfarid. Nasema maneno haya, kuzikusanya zote, mtu anasali peke yake alete hizi, nasuniwa. Umefahamu zote pia na nani wali imami qaumi masurina radhina bitatwili, na imamu wa jamaa ile imedhibitiwa ni hao hao tu, aswali 15 15, 21 21 mathalan, wamekubali wametamka kwa hiari yao bwana, Refusha kila kinachotakiwa kurefushwa na swala. Dua listiftahi, tasbihi, qiraa kwenye rukuu, kwenye tasbihi za kwenye sida, mafahamu kwenye itidali, kwenye julusu, yale yalokuja yale, sisi tuko tayari, kuna wewe nyuma, hata kama tukunyamaza, tunyamaza kimya. Unajua jahazi kilibeba wewe ndio limekwenda hivyo. Alafu ikawa jamaa ndio watu hao hao, alafu msikiti huko njiani, alafu hajaongezeka ndio wale wale, basi atafanya imamu akiambiwa hivyo, sawa eh? Khilafa lil adrai wa yazidu man dhukira, anatajwa huyo aliotajwa, atazidisha aliotajwa. Allahumma anta almaliku la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka, dhalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi, yote ndio iftitahi. Faghfir li dhunubi jami'an fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, wahdini li ahsani al-akhlaqi, wahdini li ahsani al-akhlaqi fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anni sayyi'aha fa innahu la yasrifu sayyi'aha illa anta, labbaika wa sa'alaika wal khairu kulluhu fi yadayka washarru laysa ilayka, anna bika wa ilayka tabarakta rabbi wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita astaghfiruka wa atubu ilayka. Sio kunuti hiyo, istiftahi hiyo. Tunafahamiana eh? Haya. Walisti'adha na kuleta na kujilinda kwa Mwenyezi Mungu baada tawajuhi. Ushamaliza ndio iftitah, ukajilinda kwa Mwenyezi Mungu, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa eh? Walisti'adha na kujilinda kwa Mwenyezi Mungu baada tawajuhi, yani baada dua iftitahi, baada wajjahtu eh? Watahsulu bikulli lafdhin, na hiyo isti'adha itapatikana kwa kila tamko, yashtamilu ala ta'awudhi, tamko ambalo linakusanya ndio kwamba wewe unajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Wal afdal, lakini iliyo bora, a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani mwenye kutokomezwa. Maana yake aliyekuwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Kisema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, yeye zamani kishatoweka, hayupo. Sasa ubaki wewe na nafsi yako sasa. Usimsingizie shetani bwana, shetani bwana tuzonga tena swali. Ni nafsi yako ndio imekusonga. Wewe ukifunga swala unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ushafunga na amesuniwa kila raka, na raka ya kwanza ndio akad mkazo zaidi. Usisahau kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alafu unasema shetani chezea ndio swala. Kweli tumekatambia kuna shetani anaitwa Khanzab, babesha mtu ndio swala kumtia wasiwasi. Lakini ushasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, sasa jifunge tena nafsi yako. Yaani wewe upambane na nafsi yako. Yaani jihadi kubwa hii swala hii. Jihadi kubwa, lakini watu wanachukulia kama ni kitu chepesi. Ni jihadi kubwa kweli kweli. Hii ni nguzo kubwa sana katika nguzo za Kiislamu. Kwa hivyo Muislamu ana budi aitekeleze ipasavyo kadri ya uwezo. Yaani kila siku aendelee, aimprove, manake apate zaidi kuliko kilichopita. Lakini wapi, kuna siku ndio unaanguka chini sasa. Sala kutoka mwanzo takbira unakuja kutoka assalamu alaykum wa rahmatullah, ala kwa sala dhuhuri ndio salamu na maliza dhuhuri mimi. Sala nzima alaykum salam hupo. Swala nzima hupo, ndio tulivyo bwana. Ufahamu eh? Kwa hivyo mtu tupambane kila siku, tusikubali ikakupita swala wewe ati fikra zako au ukajidai kwamba mimi naswali jamaa sasa hivi kuna wenzangu hapa wao inatosha wahadhi. Sasa itachukuliwa tu swala hii. Wewe tazama rabi nafsi, wewe tazama nafsi yako, usitazame mwenzako. Wewe umehudhuria kisaa sana ndani ya swala, akili yako yote iko pale. Jambo kubwa sana na ni gumu, na kila siku unatakiwa uwe una improve, unapata zaidi. Lakini sisi ndio nafikiri mara nyingine kila kiendelea ndio kwa vile umesoma unaenda jambo la kawaida ndio unaanguka chini, hata habari huna, unaona ndio sawa. Swala nzima unafunga humo ndani ya swala, huko kwingine unagutuka unatoa salamu, mara nyingine mbona unatoa salamu zote mbili. Sasa Allah Akbar, niko miperani mwera, unafahamu eh? Tokea mwanzo jamaa hujagutuka mpaka ndio narudi umechoka, pengine uko katika kupanda hata minazi na umeona na swala, lakini unafikiri mambo hayo. Wachina mbali sasa, mtu tena kama mwenye mali yake na biashara zake, ikawa mambo tena kuna container limekwama halijatoka huko. Ndani ya swala ipo, unafikiri hiyo? Sisi tu tunatingwa kidogo tu ndani ya swala hupo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atusaidie bwana, atusaidie hizi nyoyo zetu hizi ziwe hadhiri ndani ya swala, tunachokisema tunachokifanya tuwe na hudhuri nayo. Lakini natisha ndani Risalatu Jamia Al-Habib Ahmad bin Zaini Al-Habshi rahmatullah alayhi anasema innama yataqabbalu Allahu min as-salati biqadri al-hudhuri, Hakika si nyingine anakubali Mwenyezi Mungu katika swala kwa kiasi cha hudhuri. Ina maana kama huko ndani ya hudhuri Mwenyezi Mungu apokee. Hao ni mtihani mkubwa. Mtihani mkubwa, unaswali kweli kweli sala zote za fardhi za sunna, lakini kumbe uko mbali na fikra zako. Humu ndani ya swala Mwenyezi Mungu apokee. Sasa mambo sio itakuwa mtihani huo. Tunaswali zote, kumbe Mungu hatukubali swala zetu. Mtihani mkubwa kweli kweli. Kwa hivyo tumuombe Mungu atusaidie bwana, tuiweze ibada. Hii ibada ngumu sana. Tuswala tunaisoma ngumu, na kila tutakapoendelea kuisoma hii swala ndio tunaona hizi swala za nyuma sijui kama zina salama hizi. Ndio kuna wasiwasi. Sasa hiyo ndio dawa ya kusoma. Na ikiwa usomi unaona sawa sawa tu. Unatoka sasa ndio sharipua. Hala, ndio usome soma umeripua. Umelipua kitu gani? Haya. Wal afdalu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ilikuwa bora mtu kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ina maana ziko isti'adha nyingine inaonyesha zipo. Kwa sababu gani kataja aya hapa Sheikh Bajuri rahmatullah alayhi? Kwa sababu ya nini? Muwafaqatu li lafdhi alqur'ani, kwa sababu kuafikiana na lafdhi ya Qur'ani fi qawli ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Imesema hivyo aya, sio? Ukisoma, ukitaka kusoma Qur'ani, jilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani rajim. Na an baadhi ashabina, katika baadhi ya ashabu Shafi, ziada kuna ziada as-sami' al-alim baada a'udhu billahi li khabari nasai fi dhalika wa maana a'udhu billahi a'tasimu bihi, najihifadhi kwa Mwenyezi Mungu, wa altaju ilayhi, najitegemeza kwake, wastajiru bihi, na najilinda kwake, nataka kuokolewa kwake. Wa qawli min ash-shaytani muta'alliq bi a'udhu wash-shaytan ismu li kulli mutamarrid, kila mtu alikuwa muovu. Kila murad bi al-jins jins, wa qila iblis, wengine sema iblis, wa qila al-qarin, wengine sema qarini yule uko naye, kila mtu ana qarini. Wa huwa imma min shati man shata idha ihtaraqa au man shatana idha baada an ba'uda an ar-rahma. Wa qawlu ar-rajim sifatu ash-shaytani utiya biha lidhammi wat-tahqir, wa rajim imma bimaana marjum, kama mwenye kutupiwa vijiwe, mwenye kutupiwa vijiwe, bimaana marjum fafa'il bimaana maf'ul, li'annahu marjum bil la'na, mwenye kutupiwa ni laana. Wa imma bimaana rajim fafa'il bimaana fa'il, li'annahu rajim lin-nasi bil waswas, yeye mwenye kama ismu fa'il bimaana fa'il, kama yeye mwenye kuwatupia watu waswasi. Haya, kusema hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anaweza kusema ma'adha Allah, unafahamu, wal iyadhu billahi, lakini kwa bora ni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Unafahamu? Haya, waljahru fi mawdhihi, na kujihirisha pale pa kujihirisha, kama hizi swala za usiku, magharibi, isha na alfajiri, raka mbili za mwanzo tunajihirisha, au sio? Raka tatu na ya nne katika swala ya isha na magharibi na dhuhuri na asiri, na dhuhuri na asiri, moja kwa moja zote ni za kuleta kwa siri. Hizi za usiku hizi, kama ya isha na ya magharibi raka tatu au ya tatu na nne katika isha utaleta kwa siri. Hizi mbili za mwanzo kwa jahara, Wal jahru, na kujihirisha, fi mawdhihi, katika pale pa kujihirisha. Wa huwa subuhu, na ni asubuhi, wa ulata al-maghrib wal isha, na raka mbili za mwanzo katika magharibi na isha. Wal jum'atu, na raka za Ijumaa mbili zile, wal idani, na raka mbili zaidi, idi ya fungo mosi na fungo tatu, mtasali kwa kujihirisha. Wal israru, na kusali kwa siri. Na ziko nyingine za kusali kwa kujihirisha, sala tarawih inajihirishwa, sawa, ya witri ya Ramadhani inajihirisha, kunuti ya ndani ya witri ya Ramadhani inajihirisha, unafahamu? Khusufu al-qamari, jua likipatwa, mwezi ukipatwa usiku utajihirisha. Mwezi jua likipatwa kwa vile ni swala mchana utasirisha, utaenda kwa siri, sawa? Haya, wal israru, unaita kwa siri, fi mawdhi, katika pale kuleta kwa siri. Wa huwa ma ada alladhi dhukira, nayo ni sehemu ambayo sio zilizotajwa. Naam. Tayib. Na kuleta kwa siri, utamke usikie nafsi yako, sio umefungata midomo tu watu mambo kwa siri ndio hivi. Kama huisikilizishi nafsi yako haisihi. Nafsi yako isikie, lakini pasina ya kumshawishi aliyoko ubavuni kwako. Kuna watu wanasoma hivi hajisikii. Kama hujisikii Huisikilizishi nafsi yako, jua hujasoma kiraa. Lazima nafsi yako uisikilizishe. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, bila kumshawishi kwamba Mungu wako. Tupo eh? Lakini mambo haya lazima tufahamishane uzuri, tuelewane. Na watu mtu anasali kimya. Kuna jamaa kule nilikuwa niko lab nasoma siku moja, kuna mwanafunzi mmoja muona fuata jamaa yuko nyuma polepole taratibu mwenyewe na khushuna swali. Tukakaa tukamtizama, sasa unajua huyu sidhani kama anasoma. Malizika swala bwana, tukamwambia bwana, vipi akhi, mbona tutakuona wewe unasali jamaa lakini tunaona nyuma mfungasha mdomo. Nasoma kwa siri. Ah, vipi kwa siri? Nasoma tu kimoyo moyo. Kwa moyo moyo vipi bwana? Utoe sauti ujisikie. Ala vipi? Wanafunzi kakaa siku nyingi, mimi nafikiri nimekutana naye lakini nikawa sijui nimemkuta, lakini alikuwa darasa chini, mimi nikaa nimetangulia mbele kidogo. Alafu kuna wakati tukawa tunampitisha darasa. Kwa vile nilivyokuwa nampitisha darasa mimi ndo akaweza kunisikiliza na kunikubali. Nikamwambia hapana, utoe sauti ujisikie. Ala, mimi siku zote Mungu, nikamwambia ndio, inawezekana tu ikakupita hata miaka. Kitu kama hujafahamu ndio utakwenda kinyume tu. Ukifahamu sawa. Sasa ndio nakufahamisha, utoe sauti ujisikie mwenyewe, sio upate mdomo tu. Sasa nasoma kwa siri mwenyewe ndani ya moyo wangu. Utoe sauti uisikilizishe nafsi yako. Umefahamu eh? Na wewe mwenyewe ujisikie mimi nini nasoma. Si nafsi yako unasikia bwana, unasikia. Pasina kumshawishi mwenyewe. Kwa nini kwamba pasina kumshawishi? Kwa ina maana kwamba unatoa sauti ujisikie mwenyewe ili usimshawishi mwenzio. Tumefahamiana eh? Na Qur'ani pia ukisoma nje ya swala pia usoma. Kuna watu wanakamata Qur'ani alafu anagusa kurasa. Mfunga kurasa. Eh bwana, vipi unasoma? Eh, nasoma. Mbona mdomo mwende? Eh, nasoma mwenyewe, napisha ndani nafsi yangu. Qur'ani soma hivyo bwana. Soma ujisikie, utoe sauti sasa. Vipi unasoma Qur'ani unapisha ndani moyo? Mtihani, kuna watu wana mitihani maskini, hawafahamu unakuwa. Na yote hiyo kutokusoma. Kutokusoma, mtu kama asoma anafanya mambo kinyume nyume tu basi. Lakini ukisoma ndo salama, kila siku unaendelea unapata kuyajua usiyojua. Haya, wala israru fi mawdhi, na kuleta kwa siri pale pa kuleta kwa siri. Wa huwa ma ada alladhi dhukira, nayo ni sehemu ambayo sio katika zilizotajwa. Tuko watamini na kuitikia amin, ai qawlu amin, tuitikie akibal fatihati, baada ya kumalizika Fatiha, miqariha, kwa anayesoma atasema amin, fi salati, katika swala, wa ghairiha, na nje swala. Maskini kuna watu wanasema inabatilisha sala, kuna madhehebu mengine ati amin inabatilisha sala. Inabatilisha sala hapa. Amin kaitikia Mtume za sallam na swala yake mwenyewe amin, katoa na sauti. Hadithi mbona Ibn Maram sahihi. Halafu hii amin hii kuna hadithi inasema wewe imamu unaswali jamaa, imamu kamaliza waladhdallin, sunna wewe mamumu akimaliza waladhdallin ile nuna kitamka wewe sema rabbi firli, kisha pale pale itikie amin. Sawa, imamu yeye kaitikia, kachelewa, katangulia, wewe nenda na kipimo hichi. Yeye akimaliza waladhdallin, useme rabbi firli, alafu itikie amin. Ikija kawafikiana amini yako ni ya malaika, Mwenyezi Mungu atakukufuria dhambi zako zilizopita. Sio za mwaka uliopita, dhambi zilizopita, sio za mwaka uliopita. Ikiwafikiana amini yako na mamumu, alafu unasema amin abadilisha sala. Watu wana miujiza kwa kweli hao. Unafahamu eh? Kuna madhehebu ya sala inabatilika. Haibatiliki bwana, ibatilika. Mpaka riwaya hizo zinasema hivi bwana, kila kitu. Imo ndani ya Bushra Karim, sheria ya Muqaddima al-Hadramia. Tazama kwenye masuala haya utaikuta hiyo. Iko ndani ya Bushra al-Karim, sheria ya al-Muqaddima al-Hadramia. Kwa hivyo hasa kama mtu usome, kumsikia mtu anazungumza maudhui katika simu hizi, unasema kumbe amin abadilisha sala, abadilisha sala wapi? Sunna kuitikia amin. Na ukiona swali jamaa, fadhila za jamaa ni hizo, kuja kuitikia amin yako ikawafikiana na za malaika, Mwenyezi Mungu anakukufuria dhambi zako zilizotangulia. Usiulize tena kubwa na ndogo, Mwenyezi Mungu anakusamea hata kubwa ndogo anaweza kukusamea, lakini sharti za madhambi makubwa mtu lazima alete toba. Mfahamu eh? Toba lazima alete, na dhambi ndogo pia lazima alete toba. Usidharau ukasema hii dhambi ndogo haina haja toba. Kuna mambo mengi yanafuta dhambi. Nikitoka msikitini kwa miguu mimi nazunguka huko, alafu nakuja msikitini, hatua zile naporomoshiwa dhambi, itakuwa ndio zaanguka za dhambi zangu nafanya ndogo ndogo. Usitaki kipimo hicho bwana. Nikikaa msikitini kama hivi nasubiri jamaa, naandikiwa mimi kama ni mwandaa swala nafutua dhambi zangu.
Siwe na kigezo hicho. Usiaminishe nafsi yako wewe, unataka umuogope sana Mwenyezi Mungu. Ulete istighfar kwa kila kosa unalofanya. Kuna dhambi ambayo moja kwa usema hii istighfar na toba. Kila dhambi inatakiwa ilete istighfar na toba. Haya, wal israr fi wa ta'min ay qawlu amin aqiba al-fadha liqariha fi salat wa ghayriha. Na nje swala pia utaitikia amin. Lakini fi salati akab, lakini ndani ya swala imehimizwa zaidi. Wa yu'minu al-ma'mum, ataitikia amin maamuma ma ta'min imami, pamoja na ta'min amin ya imamu wake. Wa yajharu bihi, na atajihirisha. Imamu kusema waladhdallin, amin, lakini baada ya kutanguliza rabbi ighfirli. Tumtazame Sheikh Bajuri katupa naye faida ya jambo hili. Ay fi al-jahri bi khilafi sirriya fala yu'minu ma'ahu, atuleta amin pamoja na imamu. Walaysa fi salati ma tutlabu fihi al-muqaranatu ghayr ta'min, hakuna katika swala katika jambo ambalo hutakikana fi ndani yake muqarana kukutanishwa ghaira ta'min, isipokuwa katika amin. Wa inama tulibat fihi al-muqaranatu liqawli sallallahu alayhi wasallam, hii inatakiwa kukutanishwa maana pamoja na imamu ni kauli sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya neno lake Mtume sallam, idha amana al-imamu, akiitikia amin imamu, fa aminu, itikieni amin na nyinyi, fa inna man wafaqa ta'minahu ta'minu al-malaika, fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'min al-malaika, hakika yule ambaye imewafikiana amini yake ikafikiana na amini ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Maona hadithi hiyo? Alafu tuambia amini basi sala. Ama watu hawa na hatari kweli kweli hao. Amini na batisha sala na hadithi hii hapa. Sasa ingia ndani ya Google kaangalia, tazame takhriji yake, nani inatokana na nani? Bukhari. Haya. Kaandika hapo sio? Hadithi kapokea Imam Bukhari rahmatullah alayhi. Wa fi riwayati wa ma ta'akhkhar. Na riwaya nyingine sio ma taqaddama tu, wa ma ta'akhkhar. Chunga sana wewe mamuma kupata faida kama hizi, fadhila kama hizi ukasifanya kazi. Sijetia mnazo ukashomesha alafu ukajifanya kupuza, yani ujue sasa kwa makini, ala hili lenye kusababisha mtu kufutua dhambi zake. Ni vipi mtu afanye hivi kama ulivyosikia? Sitaki kugeuza kafanya vingine. Amin. Kitikia fa in lam yu'min lima, hata kama imamu hakuleta nini, na kama ndio tulivyosomeshwa Dhamoti, hata kama imamu hajatikia. Na katika jambo ambalo sasa hivi limepuzwa kwa kweli msikitini, hii amin hii imepuzwa sana hii, hawaitikii maamuma na amin. Sasa kama kuna mtu anamuhali naye ndani ya msikiti, anamuogopa, anamuonea haya, amini ndani ya sura Fatiha maamuma hawaitikii, na amini katika kunuti pia maamuma hawaitikii. Inasikitisha kwa kweli. Kwa nini akhi kutoka sauti? Watoto wadogo ndio wanapiga kelele amin, watu wazima wote kimya, kama hakuna watu na msikiti. Sijui ndio wameingiwa na wasiwasi, sijui ndio kwamba hisi labda wamepata wasiwasi, mnafikiri mimi na wasiwasi huo, wamepata wasiwasi kwamba hisi bana ya amin bana. Sasa tutikie hivyo kwamba tunabudi kama anachoka au mtu mgonjwa, itikia amin. Mtume salama akiitikia amin kwa sauti tu, amin bwana. Mimi napita msikiti alfajiri naanza swali, amin bwana, kimya bwana kidogo, safu msikiti una safu mbili, amin unatikia kidogo, imamu atakunuti bwana, maamuma kimya bwana, pengine unasikia sauti mtu mmoja amin. Kwa nini akhi watu wanataka kuitikia amin? Na amin fadhila zake ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu. Nini maana amin? Maana istajib lana dua ya Rabb, tujibu dua. Sasa wewe unataka kumwambia Mwenyezi Mungu akujibu dua? Kimya. Maskini wallahi, watu wamechoka na kiama kinakuja. La ilaha illallah. Kwa hivyo hiyo ndio faida ya amin. Alafu unaambiwa ati amin inabatilisha sala. Hata hii mikono hii. Kuna madhehebu mengine yanasema hii mikono ikiinua hivi ati inabatilisha sala. Acha akhi bwana. Kwa kitu kitaki tena unatia watu wasiwasi, asikifanya tena unasema inabatilisha sala. Inabatilisha sala kasema nani? Hadithi ya Mtume bwana ipo bwana, anainua mikono ndio hiyo sala sana. Wakati wa kurukuu, wakati wa kupiga takbira, wakati wa kwenda kwenye kutoka kwenye rukuu kuja kwenye tidali, anainua mikono Mtume sasa. Wewe tuambie anabatilisha sala. Sasa tumsikize Mtume, tukusikilize wewe unasema anabatilisha sala.
Hii takbira kuna mkono sana badilisha sala, na hii amin pia inabadilisha sala, kwa vile hawalitaki wao sana badilisha sala. La hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Haya, fa in lam yu'min al-imam au akharahu an waqtihi, au imam kaichelewesha wakati ambao mandub fihi, ama na maamuma titikia amin, huwa lianna maana qawlihi fi alhadith idha amana al-imam faaminu, ay idha dakhala waqta ta'minihi, sio kama imamu mpaka asemee amin. Ikifika wakati wa imamu kusema amin, itikia ni nani amin? Sawa, imamu kasema hakusema, katangulia au kachelewa, we chasema waladhdallin, imefika wakati wa rabbi fuli amin. Ngaja sema hapa ya mambo ya rabbi fuli yapo kwenye vitabu vya juu, sawa eh? Inapatikana hii vipi kuafikiana amini yako? Ndio wamesema mafuqaha, useme rabbi fuli alafu useme amin, ndio inafikiana amini yako na amini ya malaika. Tayeb. Na hii baada ya kuwa ushaitikia amini ya imamu, sasa ukisoma Fatiha yako ukimaliza pia waladhdallin, pia na wewe utaitikia amin. Tupo pia na wewe utaitikia amin. Sio kwamba ile ya imamu tu unaitikia, yako wewe huitikii, na yako pia utaitikia amin. Kwa nini amin useme? Kwa sababu ile ni dua ile. Kuna pale umesema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, ndio mwisho unamaliza waladhdallin, alafu unaitikia amin. Tupo
Na
ala ile ikiwa peke yako, ile kwenye jamaa, kwenye ya kuitikia kwenye nini tu. Sasa watu wengine huitia, lakini ile inatoka kwenye hii jamaa hii ya imamu akitoe, ili upate kuwafikiana amini yako na malaika. Fahamiana? Na dhahiri yake hata kama iko unaswali peke yako au unaswali pia, dhahiri yake kama malaika tuko nao, dhahiri yake kwamba unaweza kueleza rabbi fuli, dhahiri yake ilivyo. Haya, na hawa malaika hawa anasema wa muktadha alhadithi almadhkur, na lenye kuhukumia kutokana na hadithi iliyotajwa hii, anna almalaika, kwamba malaika tuaminu ma taamini al-imam, wanaitikia amin pamoja na amin ya imam. Waqad warada, imekuja tasrihu bi, kwa chawazi hapo fi baadhi alahadith, baadhi ya hadithi. Wakhtulifa fi almuradi bil malaika, kuna khilafu kuhusu malaika. Wa kila muradu bihim man yashhadu tilka salata min almalaika, wale wanaohudhuria katika ile swala ile katika malaika, wale wanaohudhuria. Wakila kila nyingine almuradu bihim alhafadha, wengine wanasema hapana, hawa ni wale alhafadha, wale wanaodhibiti amali za waja, unafanya unachokifanya cha kheri na cha shari, wahafadha naitwa. Wanakuja kwa nao bwana, wanapishana, wanaingia alfajiri, wakiingia alfajiri bwana, wanaambiwa waliokaa usiku wale wanaambiwa tumeondoka bwana, huyu yuko macho kipindi kidogo, kazi yake ndio huyu unamuona sasa anaswali tu, huyu anasoma tu Qur'an, huyu jamaa tumemwacha ndio hivi anagogo sababu tu hivi akonde hivi, kutoka na madenda na mashuzi, hana habari. Unafahamu eh? Huyu kakaa muda mrefu na kitabu chake anatwali hivi, ndio tulivyomkuta bwana. Eh, wala bwana. Basi wale wanakwenda naye sema wanamtazama. Jioni wanabishana wengine wanaingia. Vipi bwana? Maana ndio kaingia msikitini hapa kabla swala la asiri. Na sasa hivi swala la asiri tunaye hapo. Kwa hivyo tunakuachia kaja mapema. Ala basi. Wanabishana hivyo malaika wanawakabidhiana kazi. Ndio kama sisi walinzi wakibishana wale wanaolinda vipi? Sasa bwana muondoka, mnamwachia kazi, ni anatazama yule mlinzi basi anaondoka. Wale walinzi wakibishana wanashika tu shift ile zamu ile tu bila kuambizana na kutazama ile kazi zao hiyo, labda ulizana ulizana na malaika kazi zao. Basi wengine wanasema alhafadha, wa kila muradu bihim, wengine wanasema sairul malaika, malaika wote. Wa hal almalaikatu taqulu lafdhu amin? Je, malaika wanasema hii lafdhu amin au ma bimaanahu au ma huwa bimaanahu au maana hii amin? Naqala Sheikh Al-Babili rahimahullah an baadhi shuruh al-Bukhari rahimahullah annahum yaquluna hadha al-lafdha wa huwa al-mutabadil. Mfahamu sema hii kauli amin. Ha? Anasema huwa kauli al-mutabadir. Al-mutabadir si ni mtu huyu. Haya. Haya, wayajharu bihi.
Natajirisha kwa hiyo amin. Ay yajharu musalli imaman kana au maamuman au munfaridan bitamini, ikiwa wewe imamu au maamuma unasali peke yako, maana unasali sala za jaharia, ikifika pale pakitikia amin utaitikia amin, sawa eh? Utajihirisha. Lakini almamumu, lakini maamuma inama, hakika si nyingine, yajharu bitamini, atajihirisha tamin maa tamin imamihi, pamoja kule kuitikia amin imamu wake eh? Wa mahallu aljahri bitamini fi jahriya wa ama sirriya fala yajharu bitamini fiha. Wa mahali jahriya jahri bitamini fi jahriya, katika swala ya jahriya ndio tajihirisha. Naam. Wa ama sirriya, ama pale siri fala yajharu bitamin fiha, hatoleta siri kama ndani ya swala ya rakaa tatu na ya nne au swala ya dhuhuri na alasiri, hatoleta kujihirisha kwa sababu ni sehemu za kuleta kwa siri eh. Haya, tutakuja kuondoka inshallah. Wa qira'atu surati ba'da al-fatihati eh? Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
Niulize.
Naam, bismillah.